Katibu kitongoji cha Ganana A. Kilichotupata sisi ni janga la mafuriko yaliyotutokea leo asubuhi alfajiri. Bado hapajakucha vizuri, bado watu wamelala. Sasa tulisikia mgurumo mkubwa wa ajabu kama ni tetemeko, lakini kutoka nje saa hizo tunachosikia ni kelele za wakazi. Sasa tukaingia kwenye eneo hili la tukio, tukakuta nyumba zingine zote zimesombwa, zaidi ya kaya 10 hazipo. Sasa hatuna idadi ya watu kamili waliofariki, lakini mpaka sasa ni zaidi ya watu 10 na wengine bado hawajabainishwa wako wapi, hawapo kabisa, lakini wengine ni wako mahututi, wako hospitali na hatujui mpaka sasa hali zao zinaendeleaje.
Naitwa Hamisi Rajabu, naishi Ganana A. Kiujumla hili tukio hili ni kubwa. Tukio hili ni kubwa, limetuathiri sana. Tumepoteza ndugu zetu wengi na tumejaribu kuokoa waliopo hai, tumewaokoa, ambao ni marehemu pia tumewaokoa, na tunashukuru sana wananchi walijitokeza tu haraka tukajaribu kuokoa hawa watu waliokuwepo, lakini hatujapata idadi kamili. Na huko juu pia Jorodomu huko juu kuna manyumba pia yamebebwa sana. Kwa hiyo kwa upambanaji wa kuokoa tumefanya kila hali na mali kama sisi wananchi. Kwa lile lilikuwa tunaweza kuliokoa tumeliokoa, lakini kwenye vifusi kweli tumeshindwa kwa sababu ya magogo yaliyobebwa, mengine mabomba yamebebwa, kwa hiyo tumeshindwa. Serikali yetu ni sikivu. Mimi naomba tu labda niwaombe watengeneze tu jitihada za haraka ili waweze kuokoa hawa waliopo, waliobakia, yani tuseme tu waliobakia, kwa sababu mbeo wameshatangulia mbele za haki, pia tutawasitiri, lakini hao ambao tayari mbeo wapo, lazima serikali iingilie tu kati, ifanye jitihada za haraka sana.
Mimi kwa jina naitwa Hussein Pius Nicodemus, ni mkazi wa Ganana A. Haya matukio yalianzia kwenye mida ya saa 11 na baada ya kufika saa 11 ni tulisikia kama kishindo, na baadaye tukaona kama tetemeko lisiloisha. Tukatoka nje kuangalia, tuliona kama mvuke wa moto unatangulia korongo, wakati mwelekeo wa korongo kutoka kaskazini kwenda kusini. Nyumba zilizokuwepo hapa ni nyumba ziko nyingi. Hapa kulikuwa na kwa Hasani, kwa bwana mmoja anaitwa Sefania Rajabu, kwa Ezekieli Petro, kwa Pius Petro, kwa Katarina Petro na kwa Boai Petro. Nyumba hizi mpaka sasa hivi baadhi ya watu wamepatikana na baadhi ya watu hawajapatikana.
Wamepatikana kwenye hali gani?
Hali waliopatikana, kuna wengine tuliwapata wakiwa hai, lakini baadaye tunapata taarifa tetesi walipofikishwa hospitalini, mke wa Pius wa Ezekieli ndio aliyefariki, ndio taarifa ambayo iliyotufikia saa 6, na mpaka sasa hivi majirani, nyumba zilizoko hapa zimeisha, na sisi binafsi tunaomba serikali kusitiri hawa wenzetu ambao ni majirani, na hata sisi tutaendelea kuweka mkono.
Mimi naitwa Wenceslaus, ni mkazi wa Ganana A. Ni moja kati ya maeneo ambayo yamepitiwa na mafuriko kwa maana yamevamiwa na maji. Ni eneo ambalo limehadhirika kama linavyoonekana. Baadhi ya wananchi wamepoteza maisha, lakini wengine wamepoteza makazi. Hali ya uokoaji sio ya kuridhisha kwa sababu jeshi la zimamoto na uokoaji limekuwa likifanya kazi maeneo mengine, lakini kwa maeneo kama haya hawakufika kabisa. Kwa hiyo hali ya uokoaji haipo kwa maeneo haya ya Ganana A na Jorodom Kati, lakini ni maeneo ambayo yamedhurika zaidi kwa sababu ndo maeneo yanayofuatia kwa makazi kutoka kwenye hifadhi ya Mlima Hanang ambapo ndo chanzo cha maji yanapotokea. Hali ya wananchi imekuwa mbaya kwa sababu wananchi wameathirika kiuchumi, lakini vile vile wameathirika kijamii. Kuna watu ambao tayari walikuwa na mashamba walishakuwa wamepanda, lakini wengine wamekosa huduma zingine, kwa hiyo wameshindwa kufika na hapafikiki, lakini panakuwa na ugumu wa kwenda kupata huduma zao. Ukiangalia wananchi ambao wamepoteza makazi, wamepoteza vitu vingi kwa maana ya mali na vitu vingine ambavyo viko nyumbani. Wengi wamepoteza mifugo na mali zingine ambazo zipo nyumbani.
Tunaomba serikali iharakishe huduma kwa maana ya huduma za kijamii kutokana na tatizo hili kuanzia kwenye mlima ambazo ni chanzo cha maji, tunatarajia kukosa huduma muhimu kama huduma ya maji. Lakini hapa kiuhalisia tuliposimama, hii ni barabara inaenda mjini, lakini pia ndio barabara ambayo pia inaenda kwenye hifadhi ya mlima. Barabara hii imeathirika sana, inakuwa haipitiki. Kwa hiyo tunaomba serikali wakati inaendelea kuleta huduma kwa jamii ihakikishe tunapata pia barabara, lakini serikali iweke eneo la dharura kwa wale wananchi waliokosa makazi, watafutiwe mahali pa kukaa kipindi ambacho wanajipanga kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini vile vile tunahitaji serikali iweke tahadhari vile vile. Ukiangalia serikali ilitangaza kutakuwa na El Nino, lakini serikali haikuchukua tahadhari kama kurekebisha kingo za maji na mikondo ya maji. Ukiangalia kwa mfano mjini ambapo ndo maji yanaelekea, kumekuwa na mafuriko makubwa yaliyosababisha barabara kubwa kwa maana ya barabara ya Singida Babati au Singida Arusha imekuwa haipitiki kutokana na imejaa tope. Tope limesababishwa kujaa kutokana na kuziba kwa daraja ambalo ndo lilikuwa linatumika. Kwa hiyo serikali pia hapo ilitakiwa ingechukua tahadhari kama ilishaona kwamba kutakuwa na El Nino, ilitakiwa sehemu ya kwanza kuchukua tahadhari.